Anza na Mheshimiwa Profesa Kitila Alexander Mkumbo, atafuatiwa na Mheshimiwa Husna Juma Sekiboko, Mheshimiwa Neema Kichiki Lugangira ajiandae.
Mheshimiwa Spika, nashukuru kwa kunipa nafasi kama mjumbe wa kamati niweze kuchangia. Kwanza naunga mkono taarifa hiyo. Nataka kuchangia ile sehemu ya mwisho. Msingi wa changamoto ambayo tumeijadili hapa leo na siku iliyopita. Moja ni ukweli kwamba waheshimiwa wabunge, pengine kuna haja ya kubadilisha tafsiri ya swala la anayestahili na asiyestahili. Hili ni tatizo ambalo limeendelea kujitokeza, na tulipoongea na bodi walikuwa wazi sana kwamba kwa kweli wanafunzi wengi wanaomba mikopo ya elimu ya juu wanastahili kupata mikopo hiyo. Changamoto ambayo ipo ni ukweli kwamba budget inakuwa haitoshi. Ni kama sisi waheshimiwa wabunge tunapoenda kugombea huko, wote wanaogombea wanastahili, lakini sasa inabidi warudi watatu. Kwa lazima utaratibu upatikane, wapatikane watatu, hatimaye moja. Lakini haimaanishi kwamba wale ambao hawakuteuliwa hawastahili. Kwa hata kwenye swala la mikopo hii tuliona kwa upana wake. Nitawapeni kidogo tathmini. Bodi ya mikopo inapitia hatua tatu muhimu kabla haijatoa orodha. Ya kwanza, inapokea majina ya watu wote walioomba. Pili, wanahakiki. Wakisha kwa hakiki, wanawachukua wale ambao wamepata udahili katika vyuo vikuu. Sasa mwaka 2021-2022 walioomba mikopo walikuwa 88,688. Bodi ikafanya uhakiki, waliokuwa na sifa zile ambazo bodi inazo wakawa 81,654. Hii inamaanisha kwamba kwa vigezo vya bodi hawa wote walistahili kupata mikopo. Hata hivyo, baadaye waliokuwa wamekidhi vigezo vya udahili katika vyuo vikuu na taasisi za elimu ya juu, kwa sababu unaweza kuwa na kigezo cha mkopo lakini kumbe kule kwenye taasisi ya chuo kikuu haujapata sifa za udahili. Kwa waliokidhi wakawa 74,312. Kati ya hawa bodi iliwapa mikopo wanafunzi 70,603. Kwa hiyo utaona kwamba waliokosa hapa ni chini ya wanafunzi 3,000. Mwaka huu hali ikoje? Mwaka wa fedha 2022/23 walioomba wanafunzi 97,760. Baada ya uhakiki wa bodi, waliostahili wenye sifa za bodi wanafunzi 85,876. Baada ya bodi kufanya uhakiki kwa mujibu wa udahili, wanaostahili mwaka huu ni 80,502. Lakini sasa mwaka huu budget ambayo bodi wanayo kwa wanafunzi wa first year, kwa sababu tukumbuka waheshimiwa wabunge, budget ambayo tulipitisha hapa ni budget ya shilingi bilioni 570 kama mwaka jana. Lakini kwa sababu mwaka jana waliongezeka sana, ina maana wanafunzi wanaoendelea, wale waliokuwa wanaendelea haiwezekani ukawatoa, lazima wapate. Kwa hiyo kwa sababu budget ni ile ile, katika wanafunzi 80,502 wanaostahili kupata mikopo mwaka huu kwa mujibu wa budget, sio kwa mujibu wa sifa, ni 42,000 kamili. Sio kama mmepata hapo. Wanafunzi 80,000 wanaostahili au wenye sifa za kupata mikopo na ambao wamefanyiwa uhakiki, lakini bajeti ambayo tunayo ni 42,000 ndio ambao tukapata. Kwa hiyo karibu wanafunzi 40,000 hawatapata mikopo. Kwa hiyo ndio maana message zimekuwa nyingi kwetu kuliko mwaka jana. Sasa huu ndio msingi wa changamoto ambayo tunashughulika nayo, na ni muhimu kutibu tatizo badala ya kutibu dalili za tatizo. Bahati nzuri kwa taarifa ambayo Mheshimiwa Waziri alitupa, nadhani baadaye serikali itapata nafasi ya kueleza, ni kwamba wamewasiliana vizuri na Wizara ya Fedha na kuna maendeleo mazuri. Naamini kwa maelekezo ya Mheshimiwa Spika, serikali itatoa maendeleo hapa. Kwa hivyo hiyo ndio changamoto, lakini habari njema ni kwamba
Taarifa.
Mheshimiwa, taarifa kutoka kwa Mheshimiwa Getere.
Asante Mheshimiwa Spika, nitaka kuongeza mnofu kidogo kwa Mheshimiwa Kitila kwamba liko tatizo lingine ambalo linafanana na hilo, kwamba mwanafunzi wa maskini ambaye hana uwezo wa kupeleka karo amepewa sifa za kupewa mkopo na bodi ya mikopo, lakini kigezo lazima afuate registration, ajisajili kwanza kwenye shule aliyepata ndio wampe mkopo.
Sasa kama hana hela ya kwenda kujisajili, maana yake chuo hakimtambui kama anapata mkopo. Kwa hiyo kigezo nayo kitambulike kwamba kama kuna mwanafunzi maskini ana sifa za kupata mkopo na hana uwezo wa kujisajili, chuo kitambue kwamba mkopo wake 100% kama amepewa, basi chuo kikubali apokee hiyo hela, hela zikija ili aweze kujisajili. Lakini wanamzuia, hawezi kumpa mpaka ajisajili na hela hana.
Haya, waheshimiwa wabunge, kabla sijazungumza na Mheshimiwa Kitila Mkumbo, turejee kwenye hii taarifa ya kamati ambayo kwanza nilitoa maelekezo mahususi ni jambo gani ambalo kamati ya huduma na maendeleo ya jamii inaenda kulitazama. Haya mengine nilikuwa nimemwacha Profesa Mkumbo, nilikuwa nasikiliza anaelekea wapi, na amesema hoja ya msingi ni wanafunzi kukosa mkopo. Hoja hiyo ni ya msingi, lakini ni kwa ajili ya bunge linalokuja, sio bunge hili na sio kwa ajili ya kamati hii ambayo niliiunda. Nadhani mchanganyiko umekuja kwenye jambo la tatu. Mwenyekiti wa kamati nadhani msoma taarifa kwa niaba. Hili jambo mliloleta kama che, hili ndio mmelichomeka hapa linalopelekea wabunge kuchangia kwa namna ambayo inataka kuzungumza, yani kwa msingi wa kwamba wanafunzi wamekosa mkopo, kwa hivyo ndio hoja iliyoko mbele yetu. Lile azimio lilishapita, na mimi nilisema siku ile hoja za msingi za wanafunzi kukosa ama kupata mkopo zitajadiliwa wakati kamati hii itakapoleta taarifa yake ya mwaka hapa bungeni. Kwa sasa hivi hoja iliyokuwa imepelekwa kwenye kamati ni kuangalia, je, ile kamati iliyoundwa na Mheshimiwa Waziri haiheshimiwi na bodi ya mikopo au, kwa sababu ndio hoja iliyokuwa imeletwa hapa na Mheshimiwa Waziri, na nyinyi mmesoma kwamba maelezo yaliyowapeleka huko kwenye kamati ni yepi? Ni yale ambayo yalikuwa yanaonesha kwamba waziri na bodi ya mikopo kuna changamoto, bodi ya mikopo haisikilizi ama ina ugumu fulani. Ndio hoja iliyo mbele yetu. Hii hoja ya mikopo kupata, kutokupatikana, nani anapata, nani hapati, vigezo vyepi tutumie, tuboreshe wapi, hii ni hoja itakayokuja ama huu ni mjadala utakaokuja kwenye bunge linalofuata. Kwa hiyo tuelewane vizuri na Mheshimiwa Profesa Kitila, nadhani utakuwa umenielewa. Wewe ni mjumbe wa hii kamati. Hili pendekezo che mlilolileta hapa ndilo linaloleta changamoto. Yalipaswa yaje mambo mawili mlioyaandika hapa juu kwamba ni mawasiliano kati ya chombo hiki na chombo hiki na mna pendekezo fulani. Lakini tukianza kujadili kwa msingi, hakuna hoja iliyoletwa mbele yetu ya kuhusu wanafunzi kupata, kutokupata, vigezo vya kupata, kutokupata na mambo kama hayo. Tutakuwa hatuelielekezi bunge kwenda kwenye kufanya maamuzi kwenye hoja ile ambayo mimi niliagiza ije kwenye kamati. Kwa hiyo wachangiaji wengine pia naamini mtakuwa mmeelewa mchango wenu utakuwa kwenye hoja gani. Mheshimiwa Profesa Kitila Mkumbo.
Nashukuru Mheshimiwa Spika kwa mwongozo huo mzuri na nitazingatia katika mchango wangu kwa dakika ambazo zimebaki. Lakini tuliona sisi kama kamati tukitoka bila kugusia msingi wa tatizo tutakuwa tujatenda haki, lakini nashukuru kwa maelekezo yako. Sasa nichangie hiyo ya kwanza ya mawasiliano. Mheshimiwa Waziri kwa maelezo yake na maelezo ya bodi ameenda kwenye bodi tarehe 12 mwezi wa 7 akatoa maelekezo na akaitambulisha kamati ile ambayo ilikuwa ifanye kazi na bodi wakaipokea. Katika hali ya kawaida, katika utendaji wa kiserikali, waziri alishamaliza kazi yake. Inamaanisha kwamba baada ya hapo vyombo vingine vinavyofuata vilitakiwa vifuate. Kwa mfano, Mheshimiwa Waziri wanafahamu kwamba katibu wake wa Mheshimiwa Waziri angemwandikia katibu mkuu kwamba alipokuwa katika ziara tarehe hii na hii, Mheshimiwa Waziri ametoa maelekezo 1, 2, 3, naomba kuwasilisha kwa utekelezaji. Hilo halikufanyika. Kwa hivyo bodi wamekuja kupokea maelekezo rasmi ya wizara tarehe 31 Agosti. Na kwa kweli, kwa ushahidi wa maelezo ya bodi na nyaraka ambazo waliwasilisha, mara walipopokea maelekezo ya 31 Agosti walitekeleza ile agizo kwa kasi ambayo Hata sisi wajumbe litushangaza. Na hata hiyo kazi haijaanza rasmi, na mwenyekiti wa kamati ameandika barua wizarani akieleza kwamba sasa nimepokea na tupo tayari kuanza kazi tarehe 31 Oktoba, ambapo ni juzi. Na bodi baada ya kupata kibali cha wizara mara moja walishalipa na hela ya advance ya kamati kufanya kazi. Kwa hiyo katika mazingira hayo utakuta kwamba kamati ilipata ugumu from documentary evidence kwamba ni lini uweze kuhukumu bodi kwamba imekwamisha maelekezo ya Mheshimiwa Waziri. Kwa hiyo kuna changamoto hiyo ya mawasiliano ambayo tumeeleza na tumetoa mapendekezo ambayo tumeyatoa. Mheshimiwa Spika, naomba kuwasilisha. Asante sana.
Asante sana.